Mimi kama mwana Kenya, kwa majina naitwa Mzee William Koki, mkaaji wa Nakuru, nikiwa mwanachama wa bunge la Nakuru County hapa Everett.
Siku moja mama alisha kuniambia, mwanangu, hakuna utajiri kivyako, utajiri binafsi. Lakini pia akaniambia, mwanangu, usisubiri mtu akusifie, zikubali haso zako
Ni leo ni siku ambao tunajivunia sisi kama watu wa Nakuru kumkaribisha Mheshimiwa Fred Matiang'i kama flag bearer wetu wa Jubilee.
Yani mpaka leo blaza, kwenye maneno ya mama na mama naona ananyoka kinoma yani.
Nimeshukuru wananchi wakaaji wa Nakuru kujitokeza kwa wingi kwa sababu ya makaribisho, kuonyesha moyo ya upendo na moyo ya ushirikiano kama Wakenya. Tukitambua kwamba sisi ni Wakenya, ni lazima tutoe shida zetu, mahitaji yetu na vile tunataka kwamba tufanyiwe. Tulikuwa tuko na serikali ambayo tuko nayo ambayo inatuongoza, inaongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto, lakini kwa sababu ya kutoeleweka, Wakenya wameamua kwamba mwaka ujao tuwe na mtu ambao atatupigania sisi kama raia, sisi kama walalahoi katika nchi yetu ya Kenya. Nimeshukuru Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kumchagua daktari, mtu ambaye aliye na maono, mtu ambaye anaweza kuona kwamba vijana wameteseka, mtu ambaye anaweza kuona kwamba wamama wanateseka, mtu anaweza kuona kwamba viwanda vimefungwa, kazi hakuna kwa vijana, ili ache aokoe nchi yetu ya Kenya. Nasi kwa niaba ya bunge la mwananchi hapa Nakuru, hapa Nakuru County Everett, tumeamua na moyo mmoja kwamba tutamsupport, tutamuunga mkono. Ninaambia vijana kwa wasee, jitokezeni kwa wingi, tuchague ndugu wetu Fred Matiang'i kama rais ambao ataongoza nchi yetu ya Kenya kuanzia mwaka ujao 2027. Nanyi vijana mkitaka muokoe nchi yenu, chukueni vitambulisho, chukueni kura, ndio silaha ambao itamaliza mahangaiko ambao mwiko nayo. Angalia wakati huu Kenya tuko na deni ambao hata mtoto aliye ndani ya tumbo yako atatakiwa kulipa. Madeni inachukuliwa, ni hiyo pesa isaidie wananchi. Hiyo pesa inakuwa ya kununua wabunge na watu, ili kwamba serikali iendelee, ni wale wa Kenya wanaumia. Angalia shule, watoto wetu hizo wanahangaika, hawana lishe bora, walimu wanaenda mikomo kwa sababu hawana mishahara. Angalia hospitali, hospitali hazina madawa, lakini pesa zinatengwa kila mwaka ili kwamba kusaidia idara ya health, lakini pesa zote mara ambazo zinaenda hazijulikani. Ninaomba sisi kama Wakenya, ni wakati ambao mimi na wewe kuamua. Nanyi IEBC, ninakuambia mapema, usifanye plunder kama inafanyika miaka ingine yote. Kama utafanya plunder, kura ambayo mwananchi atapika upeleke kona ingine, machozi ya Wakenya itakuja kwako, nyumba yako itakuwa na amani. Wacha Wakenya vile watakapoamua na iende jinsi itakapoamuliwa. Hatutaki laana katika nchi ya Kenya. Nataka tushikame kama Wakenya, maana mahitaji yetu ni mingi sana. Angalia vijana sasa hii wanahangaika sababu kwamba hawana kazi. Kijana wako amesoma, ako na diploma, ako na certificate, lakini hana kazi. Ndio maana uporaji kwa barabara umekuwa mwingi, kijana amesoma na hana kazi. Na unaambiwa kwamba tumeleta kazi ya manyumba. Kijana wako amesoma, aenda apepe wheelbarrow, apepe mawe, lakini wake aenda asome ng'ambo. Ole wako. Ni wakati ambao sisi wenyewe wa Kenya kuamua. Enough is enough. Tumechoka. Na ndugu wetu yule Matiang'i, Mungu akubariki, akupe roho ya hekima na upendo, upendo wa Kenya wote. Tembea Kenya mzima, uambie watu kwamba sasa wakati ndio huu. Nimekuja kama Mkenya, munisaidie tufungue njia, tuokoe nchi yetu ya Kenya. Vijana wetu wapate kazi, viwanda vifunguliwe, kilimo ionekana kwamba imesimama. Angalia mashamba yetu kwa ATC sasa hii haionekani, imeporwa na wenyenyeji na watu ambao ni matajiri. Ni watu, kuna Mkenya ambao kwao hana hata nusu eka, lakini mashamba imechukuliwa na mtu mmoja. Hao sisi hapa ni Wakenya, sisi ni wa Uganda. Ni wakati umefika wewe ndugu yangu, wewe dadangu, kuamua tosha, imetosha. Tulidanganywa ya kwamba bottom up, tukadanganywa ya kwamba Vitu vitata, kumbe ilikuwa opposite. But ya bottom up. Sasa vitakuwa vitu vitapanda. Na mimi na wewe tutateseka. Ikiwa tutachukua msimamo na uamuzi, tumuunge ndugu wetu Matiang'i mkono. Ikiwa tutachukua msimamo, tumuunge ndugu wetu Matiang'i mkono. Yeye ndio kijana ambao anaweza kuwa nchi ya Kenya. Wazee ambao walitangulia hawana mara wanatupeleka, kazi yao ni kunyanyasa, kuiba na kuangalia familia yao. Hawajali ndugu yako ama mtoto wako. Kuna waziri ambao ako na mamlaka, yeye ako na uwezo kuambia rais, mimi vijana karibu 2,000 nataka utupe nafasi waandikwe. Hakuna kitu ambaye amefanya. Ningeomba watu wa Western, nanyi pia muamuke, musitanganywe. Wale wasee ambao walikuwa katika siasa waende nyumbani, mchague vijana wakina Natembeya wako huko, wakina Malala, wakina Sifuna, wakina George Natembeya, wakina Okiya Omtatah, wakina Wamalwa wako nyumbani. Shikani pamoja mwokoe nchi ya Western, musitukanwe. Na wewe Musalia nakwambia, Musalia wetu kuya nakwambia, wewe uko na mamlaka makubwa sana, lakini usipochunga utaulizwa swali ambayo Kalonzo aliulizwa.
Aende huko.
Utaambiwa umekaa kwa serikali miaka, miaka mingi, ni nini umefanyia watu wa Western?
Hakuna.
Kama si familia yako na watoto wako, lakini mtu wa Western ni mtu ambaye amesaidia. Mwisho, vijana, sisi wazee tumezeeka, tumetanganywa, tumefika mwisho. Sasa wakati huu tunaangalia vijana. Vijana, chukueni ushukani, muunge mkono ndugu wetu Fred Matiang'i. Akichukua ushukani, kwa hakika Kenya tutakuwa na kicheko. Kenya tutakuwa na furaha. Kenya tutakuwa na upendo. Kenya tutakuwa na kilimo. Biashara vitainuka, viwanda vitajengwa, wizi utamalizika.
Isha, tumechoka.
Ndugu yetu, kama utaingia Ikulu, wale ambao waliiba mali ya Kenya, mashamba na pesa ya Kenya, warudishe, hiyo ni mali ya Wakenya.
Warudishe. Warudishe.
Mfanye bidii, sheria ambayo ilikuwa ya warrant of attachment irudishwe. Mtu akiwa mali ya serikali, akiwa mali ya mwenyewe, warrant of attachment itoke, mali yake ishikwe, hiyo mali iuzwe, pesa irudi kwa hazina yake. Hatuwezi sukari ya umaskini ni watu wamekaa na pesa ya mali ya Kenya. Ni huyu mtoto amekosa kusoma, viwanda kimefungwa, hospitali hakuna kwa sababu ya mwanadamu. Tumekataa.
Tumekataa.
Ni wakati ambao mimi na wewe kuamua ni lini. Alafu Daudi akatuambia katika kitabu cha Zaburi, akatuambia katika Zaburi 5:3, akatuambia msingi ulioko imara kubomolewa, mwenye haki atafanya nini? Sasa ni mwenye haki utafanya nini? Daudi anakuuliza, msingi ambao uliweka na mababu zetu uliharibiwa. Sasa wewe mwenye haki utafanya nini?
Utaumia.
Ole wako. Wakati ambao Musa alituma kwa wana wa Israeli, akawaambia mambo hayo matatu ambayo wamefanya ni sasa hii, mimi kama Mungu sitavumilia usipobadilika. Mstari wako kabla imaliza na mke wako atatembea nje akitembea akiona kama makahaba. Huu ni wakati na itashukisha moto chome nchi yako. Hatutaki hiyo jambo itokee. Tuombe Mungu ya amani alinde nchi yetu ya Kenya, tubarikiwe, mafanikio ya Kenya ionekane. Asanteni sana.